Zangu wa Likuyufusi, ndugu zangu wa Lilambo, ndugu zangu wa Sinai, ndugu zangu wa Mang'ua, ndugu zangu wa Luwawasi, niwashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa katika mchakato wa kura za maoni. Jipigieni makofi sana. Maana kura zenyewe zilipigiwa hapa na mlinipa kura nyingi sana kwa kuwa mimi ni mtoto wenu. Ndumbaro oye! Nimshukuru pia Ansila, maana ndo alikuwa wakala wangu. Ansila oye! Niwashukuruni kwa siku ya leo kujitokeza kwa wingi kuja kwenye mkutano huu. Najua jiografia ya kata hii ni ngumu, kutoka kule Mang'ua mpaka hapa ni safari, lakini mmejitokeza, mmeacha shughuli zenu, mmekuja, na washukuruni sana. Lakini nisiwe mchoyo wa fadhila, nimshukuru mdogo wangu Yobo Exaveri Mapunda Lidoda. Toka 2018 nimefanya naye kazi kama diwani wa kata kupambania maendeleo ambayo mnayaona. Inawezekana nyinyi hamjui, mkienda kwenye kata nyingine hakuna miradi ya maendeleo iliyoko Lilambo. Yobo oye! Leo Yobo anaondoka sio kwa sababu ni mhaini, sio kwa sababu ametenda kosa, sio kwa sababu hastahili kuwa kiongozi. Anaondoka kwa sababu ni utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Katika uongozi ni sawa na mbio za kupokezana vijiti, au kwa kingoni tunaita relay. Yaani mtu anakimbia, anamkuta mwenzake anasubiri mbele, anampa kijiti. Anapokabidhi kijiti, anakabidhi kijiti kwa sababu ndio kanuni ya mbio zile, sio kwa sababu ameishiwa pumzi, la hasha. Kwa hiyo Yobo amekabidhi kijiti kwa Esther kwa heshima kubwa sana. Ndugu yangu Yobo, historia itakukumbuka kwa maendeleo uliyoyafanya, lakini kwa umri wako bado Chama cha Mapinduzi kitakutumia mbele ya safari. CCM oye! Bi Esther, mimi nimefanya kazi na Yobo vizuri sana. Ushirikiano ule niliyompa Yobo sasa nakwenda kukupa wewe. Tena nitakupa na zaidi, tuweze kupambana kuleta maendeleo. Kwa niwahakikishie Wanalilambo, Esther yule sio yatima, yuko na Ndumbaro. Tunakwenda kupambania maendeleo ya kata ya Lilambo. Niwahakikishie, limetoka jembe limeingia jembe. Lilambo oye! Esther oye! Kwa hiyo Lilambo hakuna kilichoharibika. Tumunge mkono Esther atuendelee kuleta maendeleo kwa kushirikiana na Ndumbaro na Samia. CCM oye! Uchaguzi ni uchaguzi, na hakujawahi kutokea uchaguzi mwepesi. Unakuwa mwepesi baada ya matokeo. Wapo watu wanasema Esther ameshapita kwa sababu yuko peke yake. Tusijidanganye. Safari hii baada ya mabadiliko ya sheria za uchaguzi, hakuna kupita bila kupingwa. Kuna kura za ndio na hapana. Msipokwenda kupiga kura tarehe 29, Wasiompenda Esther watapiga kura za hapana, zitakuwa nyingi, Esther atadondoka. CCM oye! Lazima twende tukapige kura za ndio kwa Esther. Wangapi watapiga kura za ndio kwa Esther? Esther oye! Kwenye nafasi ya ubunge wapo watu wanajidanganya kwamba tumeshapita. Safari hii kwenye ubunge vyama viko vitano pamoja na CCM. Hivi vyote vinne vinatukimbiza sisi. Lazima tukawaonyeshe tarehe 29 kwamba sisi tuna mbio kuliko wao. Twende tukawapige kura za mwana ukome, ili wasirudie tena kushindana na sisi. Wangapi watampigia kura Damas Ndumbaro tarehe 29? Damas Ndumbaro oye! Katika uraisi viko vyama 18 pamoja na CCM. Vya upinzani 17, CCM ya 18. Ila kwenye sanduku la kura CCM lazima aibuke namba 1. Tutafanya hivyo tukienda kumpigia kura za ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwanza ametuletea ndugu yetu Daktari Balozi Emmanuel John Nchimbi kama mgombea mwenza na anakwenda kuwa makamu wa rais. Piga makofi kwa Nchimbi. Lakini pili, miradi yote mlioisikia hii Lilambo na kata nyingine zote 21 ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kazi ya diwani ni kufika kwa mbunge na kazi ya mbunge ni kwenda kwa rais. Rais ndo anashusha haya mambo. Dr. Samia oye! Wangapi watampa kura Dr. Samia Suluhu Hassan? Oktoba 29, Oktoba 29 kwa Dr. Samia, kwa Dr. Nchimbi, kwa Dr. Ndumbaro, kwa Dr. Esther Haule. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Najua ndugu zangu wa Lilambo hamtakwenda kuniangusha. Tutakwenda kuongoza kwenye boksi la kura. Lilambo oye! Kuongoza kwenye kura oye! Ninawashukuruni sana. Katibu wa CCM wilaya nakushukuru sana. Kwa mjibu wa itifaki nirudishe maiki kwako. Lilambo oye! CCM oye!